إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى، يقول الله سبحانه وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametuleta katika huu ulimwengu kwa mtihani ili kutuangalia ni nani kati yetu atakuwa na amali nzuri katika maisha yake. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo kinachotizamwa kwa huyu mwanadamu ni kuwa amali yake iwe ni nzuri, wala hakusema Allah subhanahu wa ta'ala liyabluwakum ayyukum aktharu amala, kwa sababu amali yaweza kuwa nyingi, lakini ikiwa amali hiyo haijakusanya masharti ya kukubaliwa amali kama hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala haikubali hiyo amali. Qala jalla wa ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yoyote anayetarajia kuwa atakutana na Mola wake, falyamal 'amalan salihan, basi na afanye amali nzuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada anayomwabudu nao Mola wake mtu yoyote. Ibadallah, katika masharti ambayo sheria imeweka ili kukubaliwa amali ya Muislamu ni lazima aifanye ile amal kwa ikhlas, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Bimaana yoyote atakayefanya amali kisha akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali hiyo amali. Ibadallah, na pia sheria imeweka sharti la pili katika masharti ya kukubaliwa amali. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Yoyote mwenye kuzua katika dini yetu jambo ambalo hatukuwa nalo sisi wala hatukumwamrisha, basi ataregeshewa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na amali kama hiyo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya amali yoyote ambayo haiko katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Basi amali kama ile atarejeshewa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Ibadallah, panapotokea mzozo wowote baina ya Waislamu katika amri yoyote, basi marejeleo ni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kwa hivyo mzozo wowote unapotokea baina ya Waislamu waregeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana waregee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, au kurejea katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waumini katika jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala awasifu katika kitabu chake kuwa waumini wanapoitwa katika kuhukumiwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kauli ya waumini wanapolinganiwa katika kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qalu sami'na wa ata'na, wao husema tumesikia na kuyatii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Amma ahlul bid'i wal ahwa, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Wanapolinganiwa na kuitwa kwa yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana, bali tutafuata yale tuliyowapata nayo babu zetu wakiyafanya na sisi tutayafanya. Farqun baina thara wa thuriya, ni tofauti kubwa baina ya mchanga na nyota. Ibadallah, waumini wa kikweli kweli wanapoambiwa qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawana khiyari. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hawana khiyari waumini anapopitisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake jambo isipokuwa ni kusikiza na kutii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kutanguliza utangulizi huo, natarajia tuko tayari kuwa lolote aliloamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni juu yetu kujisalimisha na kulifuata jambo kama hilo, na lolote ambalo limezuliwa katika dini ni wajibu juu ya kila Muislamu kulipiga vita na kuliepuka na kujitenga nalo jambo kama hilo. Ibadallah, tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab, katika miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza. Lakini tujiulize swali, je, imekuja dalili katika Qur'an au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadla ya mwezi wa Rajab katika kufunga au swala maalum au jambo lolote lile? Ajibu Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi biqawli: lam yarid fi fadli Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami yawmin ma'lumin au muayyanin fihi, haijapokewa wala haijakuja kuhusu fadla ya Rajab wala kufunga katika mwezi wa Rajab wala kufunga siku maalum katika mwezi wa Rajab wala fi qiyami lailatin makhsusa, wala haikuja katika kusimama usiku makhsus katika mwezi wa Rajab hadithun sahihun yuhtaju bihi, haijapokelewa hata hadithi moja sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuweza kusema ni hujja kwetu sisi kuutukuza mwezi wa Rajab Kwa kuswali swala maalum au kwa kufunga masiku maalum, pamoja na kuwa ni mwezi mtukufu aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni katika ashhurul hurum. Ibadallah, swali ambalo pia Muislamu ni wajib ajiulize, je, tukio la Isra wal Mi'raj lilitokea katika mwezi wa Rajab? Kabla sijajibu swala hili, ningependa kuwekea wazi kuwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali ni Waislamu wote, waitakidi kuwa tukio la Isra wal Mi'raj limetokea kama lilivyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Lakini je, jambo hili lilitokea katika mwezi wa Rajab? نقل الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه عن دحية قوله، قال دحية رحمه الله تعالى: وذكر بعض القصاص أن الإسراء والمعراج كان في رجب، قال: وذلك كذب. ومتاج بعض القصاص وتوفيسا، وما أكثر هؤلاء في هذا العصر، wengi walioje watu wa visa katika asri hii ambao ndio watu huwapenda. Utaona CD zikiuzwa za watu ambao hakuna ilmu yoyote inayozungumzwa ndani isipokuwa visa. Watu wapenda kupumbazwa na visa kama hivi. Miongoni mwa hao watu wa visa yupo aliyesema kuwa Isra wal Mi'raj imetokea katika mwezi wa Rajab. Qala wadhalika kadhib, na huo ni uongo, jambo hilo halikutokea katika mwezi wa Rajab. Swali linalofuata, je, nini hukumu ya kusherehekea siku ambao watu wadai au usiku wanaodai kuwa ni usiku wa Isra wal Mi'raj? Qala Ibn an-Nuhas rahimahullah ta'ala: والاحتفال بليلة الإسراء والمعراج محدثة أو أمر عظيم، ni jambo kubwa sana, bid'atun adhimatun, ni uzushi mkubwa uliozuliwa, wa muhdathatun ahdathaha ikhwanu shayatin, na ni uzushi ambao umezuliwa na nduguzo wa mashetani. Kwa hivyo yote anayesherehekea usiku wa kuamkia au usiku wanaodai kuwa ndio Isra wal Mi'raj, ajue anaowafuata ni nduguze mashetani, waliyadhu billah, na Muislamu sidhani kama ataridhia kuwa katika hao. يقول العلامة إبراهيم آل الشيخ رحمه الله تعالى: الاحتفال بذكرى الإسراء والمعراج أمر محدث، kusherehekea usiku wa Isra wal Mi'raj au kujikumbusha usiku wa Isra wal Mi'raj kwa kusherehekea ni jambo ambalo limezuliwa katika dini. Wa huwa tashabbuhum bil yahudi wan nasara, na ni kujifananisha na mayahudi na manasara, fi ta'dhimi ayyam lam yu'azzimha ash-shar', katika kuadhimisha masiku ambayo sheria haikuadhimisha masiku kama hiyo. Ibadallah, tukiwa twaonya dhidi ya bid'a, wamekuja watu wa bid'a na tammatun kubra. Leo katika mji wa Malindi wapo wanaodai kuwa wana unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yudrikum, ni kipi kiliwajulisha nyinyi kuwa huo unywele ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kabla sijaeleza hili, ningependa kuweka wazi kuwa kutabarak na athar za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumethubutu kutoka kwa masahaba wa Mtume sallam, wala jambo hilo halina makosa yoyote. Lakini nani aliye na uhakika kuwa ule unywele ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? La tadhaku ala uquli nnas, msifanye mkafanya watu wajinga mkawachekelea akili zao. Twajuaje sisi kuwa ni unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watoke watu waunde safari. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تشد الرحال إلا في ثلاث مساجد. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuunda safari isipokuwa katika misikiti mitatu kwa ajili ya ibada. Leo watu waunda safari kutoka watokako waenda katika holi wamekusanyika, waliyadhu billah, wa kuangalia unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lamu ma sayahduthu fi hadha almakan. Ibadallah, Ni jahal kubwa ambayo Waislamu tumo ndani yake. Leo wallahi makafiri waweza kutucheka kwa ajili ya mambo kama haya, kwa sababu hili jambo kama wanavyotaja wanaovyuoni, hakuna yeyote ana uhakika kwa athari yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mpaka leo ipo. Bal qala Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, la yastati'u ahadun an yuthbita anna hadhihi ash-sha'ra sha'ratu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote anayeweza kuthibitisha kuwa huu nywele ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ndiyo athari, hii ndiyo athari tunayoizungumza siku zote. Utafanywa mjinga ikiwa hutaki kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nas'alu Allah an yahdiya dhalla almuslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.